Wasituchokoze. This is too much.
Tukio ambalo linaendelea katika mji wetu wa Kigoma mjini au ya manispaa. Kuna imani inayosambaa na kutoa mafundisho kwamba hija ambayo wanaokwenda Waislamu katika nchi ya Saudi Arabia, Allah tabaraka wa taala ameshaifuta. Sasa hija iko bustani halisi Kigoma, Tanzania.
Kina baba na kina mama, kutokana na hali hii ya Kigoma iliyopo, wallahi inatisha. Tuliyosikia jana kwenye semina, habari ya ushoga na hii habari ya kuhiji, wallahi inatisha. Inatisha sana. Na hao watu wanaofanya mambo haya wanahakikisha vyombo vya habari havisambai Tanzania nzima mpaka wapate nguvu. Kwa hiyo sisi tutahakikisha vyombo vya habari vya imani vinakemea na vina repeat na vinarudia na vinarudia na vinarudia mpaka wakimbie hapa. Waone kweli hija bado iko Makka. Wao kama wana hija zao wafanye. Tunawaambia wakome na dini yetu, wasiguse miji yetu mitakatifu, tunasema wasituchokoze. This is too much. Ziwa Tanganyika liko Burundi, kwa hiyo wakitoka Tanzania watakwenda Burundi, watawaambia Waislamu wa Burundi kwamba hapa pia wanaweza kufanya hija. Kesho watakwenda Kongo. Kesho kutwa watatuambia Tanzania nzima. Tunaiomba serikali ingilie hili. Tunaiomba mapema ingilie hili na kuwapiga marufuku. Hii ni provocation. Yaani wanatufanya tukasirike, afu waseme mnaona tumesema Waislamu wakorofi hawa. Tumestahimili sana sisi. Kwa hiyo tunaiomba serikali na serikali ya mkoa iingilie hili. Waislamu jamani, hatutaki. Hata kama kuna uhuru wa kuabudu, lakini wasiingilie kwenye dini yetu, hatutaki.